Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwa mjano yangu na Saidi Chino Bulldog, tupige na story tu namna ambavyo kuelekea katika pambano lake maarufu kama knockout ya mama. The One ilikuwa ni pambano bora sana pale Magomeni baada ya kushinda. Sasa tunaenda kwenye knockout ya mama. Kipi kimebadilika? Anazungumziaje kile ambacho kimetokea na kimeongezeka kitu gani kuelekea katika pambano jingine la knockout ya mama Oktoba 5, kwa maana ya tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Bulldog, tuko vizuri?
Bwana, niko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona mazoezi yanaendelea, harakati zinasemaje?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa, tuko vizuri. Pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kutusupport vijana wao kama hivyo unavyotuona tuko vizuri, maandalizi yanaendelea.
Tumeshuhudia The One ilikuwa bonge moja la pambano bora kabisa. Namna ulivyocheza, mabadiliko makubwa watu wameyaona. Kipi kimeongezeka na kipi ambacho ulitamani kukionyesha kwenye The One ile nafasi ilikosekana kukionyesha?
Kuna vingi vimeongezeka katika gym yetu na timu yangu Mafia Boxing kiujumla, ila kwa safari hii kuna vingi pia vimeongezeka. Kuanzia kwenye training naamini mpaka kwenye mchezo pia kuna vitu vitabadilika kwa kiasi kikubwa sana, kama kutuongezea walimu kutoka sehemu mbalimbali. Yeah.
Pambano lililocheza ulicheza na South Africa. South Africa, eh? Yeah, ni South Africa.
Yani msozo.
Ilikuwa ni pambano bora sana. Ulitamani rematch au kwenye KO knockout ya mama kuna bondia mwingine?
Kwa upande wangu sikutamani rematch kwa sababu hata bondia mwenyewe alishindwa ku make weight. Yeah, alikuja na kilo nyingi sana, ila kwa sababu timu yangu ilikuwa ishanijaza sumu nyingi sana, nikaona sisi sumu nitaenda kuzipeleka wapi, inabidi nicheze naye hivyo hivyo. Yani kacheza naye japo alikuwa kazidi uzito, lakini yeah, fight ndio ikawa vile.
Kuna athari yote ilitokea?
Kuna athari kidogo kwa sababu kama niliona kama kanizidi nguvu kwa kiasi fulani, lakini kutokana na maarifa na makocha ambao wana maarifa makubwa ndio walikuwa wananipa maelekezo hivyo, na ndio maana hata ukiona ile fight sikuweza ku close fight kupigana kwa sababu nikaona mtu kanizidi kilo nyingi sana kwa fight ikawa kama vile.
Comment zilikuwaje baada ya pambano lako?
Wengi waliongea tu kwamba nimebadilika, kwamba hakunizoea katika mchezo ule nilocheza. Yeah.
Wale mabondia ambao walikuwa wanatamani nataka Chino baada ya ile pambano kukuona, imekuwaje? Comment zilikuwa zile zile, nataka Chino walibadilika?
Sijasikia comment ya kusema mtu ananitaka tena. Yeah, sijasikia.
Tuzungumzie pambano la knockout ya mama. Tafsiri yake kwenye knockout ya mama, Mama Samia pasi na shaka namna yote amekuwa akifanya kazi nzuri, jemedari wetu, na mnaenda kumtunuku knockout. Furaha kiasi gani kwenda kupigana sehemu ambayo inabeba taswira halisi ya Mtanzania namba 1 Daktari Samia Hassan Suluhu?
Bwana, kwanza ni furaha kubwa sana. Pia ningependa kuwashukuru pia uongozi wangu kwa ujumla kwa sababu jina la knockout ya mama, ukizungumzia knockout ya mama basi unazungumzia kabisa kwamba ni fight ambayo hata mama mwenyewe kama ingekuwa ni ombi langu kama linaweza kufika basi ningemwomba hata mama mwenyewe awepo uwanjani pale kushuhudia hii fight, kwa sababu ni fight ambayo imebeba jina lake pia, kwa sababu ni kiongozi wetu bora, mama yetu. Ya vitu vingi tunaiga kutoka kwake. Kazi iendelee na sisi kazi kweli inaendelea kama watu wanavyoona. Ya, kwa hiyo kwamba yani ingekuwa mimi mwenyewe nilitamani sana hata mama basi hata kama atafika atashindwa kuhudhuria katika ukumbini, pia kuna baadhi hata clip imuonyeshe mama yuko ndani, basi anaishuhudia ile fight yetu hata kwa kupitia hata runinga. Ya, pia kwangu itakuwa ni faraja kubwa sana hii knockout ya mama, kwamba ni fight ambayo kwa upande wetu tunamwahidi mama knockout na sio ushindi wa point. Ya, na ndio maana mabondia wengi wanaoletwa ni mabondia pinzani, mabondia kutoka nje ya nchi, sio ndani ya nchi. Kwa hiyo hatupigani wenyewe kwa wenyewe, hii tunapigana kwa kuleta heshima ndani ya nchi yetu. Yeah.
Kwa unatamani hata daktari pale apige simu, namuona Bulldog hapo anafanya shughuli yake.
Nimeona bwana, nimeona pambano nimeliona. Naomba niongee na kijana wangu, utafurahi sana. Ya, itakuwa ni moja surprise kubwa sana katika mchezo wa boxing. Naamini hatujawahi kufanyiwa hivyo, tunaona tu kwenye michezo mingine, ila pia mama akigusa na huku basi itakuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi wacheza masumbwi. Yeah.
Tumeona mapambano mengi yamepigana, mapambano mengi yamechezwa, lakini pambano la knockout ya mama imekuja kwa tofauti kabisa. Ni kwenye kumuonyesha mama support yenu kama boxing, na yeye mama atizame huu upande wa boxing.
Pia naweza nikasema ni hivyo kwa sababu mama siangalie tu kwenye upande wa mpira wa miguu, pia na huku sisi tuliokuwepo huku tunacheza boxing pia ni wanaye. Kwa situtenge.
Familia moja ni lengo kuijenga Tanzania, na sisi pia ni vijana wake. Ya, na sisi yani kama walivyokuwa wana michezo wengine wacheza mpira na nini, ajue kabisa hata nikirudi kwenye boxing kuna watu pia wao pia wana miaka mitano, yani kuna ile miaka mitano inaokuja pia nao wamo katika ile miaka mitano wanaokuja pia sisi tunaweka tiki kwenye ile. Ya, kwa kama anaposupport huku na mimi na kwetu pia inawezekana kusupport, na sisi ndio ombi letu kubwa, basi na huko support, lengo tufikie malengo na sisi.
Na nyinyi mnapewa pale. Akishinda Chino hapa 5 milioni Msigwa anakaa nao pembeni, katibu mkuu pale. Ukishuka tu kwenye lingi anakukabidhi milioni 5 yako au milioni 1.
Ila pia itakuwa ni jambo la heri, pia ni chachu kubwa, nitakuwa ni chachu sana kwa mabondia wa Tanzania, pia itakuwa ni moja kati ya itatia motivation kwa baadhi ya mabondia. Hata mtu atakuwa anafikiria kama fight ya ndani kuna cheza na bondia wa nje na kuwa hivi, sasa nikitoka nikaenda kumpiga mtu nje nikija na ubingwa hapa ndani mama atanifanya kitu ya aina gani? Itakuwa ni kitu kikubwa, kwa itakuwa moja ya motivation kubwa sana. Yeah.
Maoni ya watu wameona Chino umepigana juzi katika pambano la The One. Pambano hili la knockout ya mama, kuna mkanda mnagombania
Ya, bila shaka kuna mkanda unagombania, ndio ubingwa wa IBA.
wa level gani? Afrika au
IBA na yeah, IBA Africa.
mwamba unaoshikilia mkanda ni nani?
Huu mkanda nadhani vacant. Yeah, mkanda nadhani vacant kwenye lightweight, ila tutakutanisha miamba miwili ambayo mmoja kishatumiwa mkataba, kwa tunasubiria, siwezi kumtaja sasa hivi kwa sababu nasubiria akisha sign contract akirejesha majibu kwamba akakubali kucheza fight, basi ndio itawekwa official, kwa sababu unaweza ukasema bwana opponent wangu atakuwa mtu fulani, alafu ikapelekwa kule pia ikawa akakataa kusaini ule mkataba.
Akaogopa, akaangalia, akamwona yeye bulldog sana kuja kuniua mimi.
Akaogopa fight, akaona kama mbwa mkali mnyororo mbovu, afu naona kama mnyororo kuja kunikatikia mimi, na kwa sio kweli, mtu akakimbia. Sasa kwenye kukimbia tena bidi muangalie opponent mwingine, afu Tanzania mshambie bwana cheza na mtu fulani kidogo itakuwa kama sintofahamu bwana, vipi mbona kama mnabadilishwa badilishwa wapinzani. Kwa hiyo nataka ikishakuwa official bwana mtu fulani kisha saini mkataba karejesha ule mkataba, atawekwa wazi. Yeah.
Si kwa ubaya, mnacheza mapambano ya kimataifa, hamna hamu kumaliza kelele hizi vurugu za ndani, kwa maana kucheza na mabondia wa ndani?
Mimi kwa upande wangu wanasemaga neno moja kwamba Mafia Boxing Promotion uongozi wake umenyoka, hauna kona kona. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeona kwamba bwana kuna mtu fulani ndani ya Mafia Boxing Promotion mimi namuhitaji, anaweza kuja kuonana na uongozi tu wa Mafia Boxing Promotion, kaja kuonana na meneja wetu, bwana meneja, bondi yako fulani, sisi tunahitaji acheze fight na mtu fulani wa ndani. Wanakaa mezani wakielewana, wakiafikiana mwafaka. Mimi kazi yangu ni kupigana, tunakwambia bwana Saidi Chino, tumesaini mkataba na mtu fulani, mwezi fulani utapigana na mtu fulani, inabidi uwepo kambi. Mimi hiyo ndo kazi yangu.
Watu wanasema nyewe mabondia wenye majina hampendi mcheze wenyewe kwa wenyewe, mnakimbiana sana.
Sio kweli. Hiyo sio kweli, kwa sababu hakuna mtu alokuja bana akasema bana nimekuja na promoter yangu namtaka mtu fulani cheze na mtu fulani bana fight, wakati wakakataa. Kwa hiyo inakuwa ni maneno tu ya mitaani. Ila kwa upande wetu sisi sijawahi kuona labda kuna timu fulani ilikuja Mafia Boxing Promotion tunamtaka bondia fulani, mkataba huu hapa, kwa viongozi wameafikiana na mkataba bana, sainini hapa acheze na mtu fulani, watu wakakataa, iko hivyo. Na sijawahi kuona mkataba kama
Lakini sio pambano wako na Ibra, baada pale Ibra hataki tena kupigana na wewe.
hiyo. Ibra sasa mwenyewe ndo amekataa, na sio kusema mimi nimekataa. Hiyo ni mwenyewe kwamba haitaki rematch. Ukimuuliza bana habari za rematch, rematch haitaki.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini, sijajua kwa sababu si unajua ngumi ya kwamba mtu alikuwepo nje ya ulingo na wewe unaiangalia mtazamaji na mtu alikuwa ndani ya ulingo vitu vitu tofauti. Alikuwa ndani ya ringi ndo anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo yeye unaweza kaona kama kuna vitu alikuwa anavumilia, yeye maumivu yake anayajua yeye nini nilikuwa nakutana nacho pale. Iko hivyo.
Kwa na mnanichuza hapa.
Kwa hiyo kwamba naona mbona kama mnataka kunikanyagisha au inakuwa vipi, kwa hiyo siwezi jua, ila kwa upande wangu kama inatokea bwana promoter mzuri, bwana fulani fulani, mimi niko tayari kwa sababu ndo kazi nilochagua.
Tunatuahidi ni KO ama knockout kwenye knockout ya mama.
Bwana, hii fight kama jina la fight ilivyo, knockout ya mama, basi lazima iwe knockout ya mama, hakuna kona kona, ni knockout ya mama. Yaani mawili pale. Yaani lazima knockout ipatikane kivyovyote.
Mkanda tu ubaki.
Yaani lazima mkanda ubaki Tanzania, na mkanda kama itawezekana, naamini hata naweza nikampeleka hata mama mwenyewe ofisini kwake kumuonyesha mama, zawadi yako hii hapa. Hii ndio knockout ya mama.
Knockout imefanya kazi.
Knockout imefanya kazi.
Mashabiki zako kuelekea pambano lako la knockout ya mama?
Mimi nachoweza kuambia tu mashabiki zangu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko vizuri, dua zenu muendelee kuniombea na Usiku wa tarehe 4 mwezi wa 10, tarehe 4 mwezi wa 10 nitaomba waje pale Magomeni pale kwa ajili ya kupima uzito, waje kushuhudia tukio lote la kupima uzito. Tarehe 5 asikose mtu Magomeni pale floor 3 kuja kuangalia kazi. Bana wanangu, atoke mtu, ni mwendo wa knockout. Kama jina lenyewe la fight ilivyo knockout ya mama, basi siku hiyo sijui niseme vipi yani, itakuwa sio poa.
Mbwa mkali
Mbwa mkali mnyororo mbovu bwana, usilale nyumbani, njoo ushuhudie knockout ya mama.
bwana ni Saidi Chino, Bulldog, mbwa mkali mnyororo mbovu. Amezungumza vitu vingi sana kuelekea knockout ya mama ambayo itachezwa pale uwanja wa Magomeni floor ya 5. Magomeni sokoni floor ya 5 pale tarehe 5 mwezi wa 10 ni knockout ya mama. Ameomba vitu vingi sana pasina shaka yoyote. Salamu zitamfikia Msigwa na clip nitamtumia Msigwa. Nitamtumia Msigwa kwamba Msigwa njoo mwakilishe mama, pasina shaka Msigwa atapiga simu.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana, itakuwa bonge moja la surprise kwetu sisi wana michezo wa boxing.
Bana, mimi naitwa Alex, asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine. Nyuma kamera ni mtu poa, niseme asante kwa timu yako. Bye bye.